Ebana, mambo vipi? Leo kwenye hashtag moja ya Wajue TV tuko na producer kutoka MJ Records ambaye amekuwa na deal sana kusimamia wasanii wa kike katika mziki wa Bongo Flava hapa kwetu Tanzania. Tuko na DaxoChali kwenye line. Ebana, umekuwa ni producer ambaye unadili sana na kufanya kazi na wasanii wa kike kuhakikisha kwamba wanasikika in industry ya Bongo Flava hapa kwetu Tanzania, lakini baadaye wanakuwa against you. Hii haikukatishi tamaa kwa namna moja ama nyingine kuendelea kufanya nao kazi?
Mimi nikati tamaa kwa sababu unavyomsaidia mtu lengo lake ni mimi, malengo yangu ilikuwa ni kumsaidia mtu afu yeye aendelee.
Mm.
So akiwa against mimi as long as anaendelea kimuziki, mimi I'm happy.
Mm.
Unapokeaje hali ambayo unakuwa na msanii lakini mwisho wa siku anakukimbia na kwenda sehemu nyingine na kule anakoenda na kuwa hafanyi vizuri kama vile ambavyo alikuwa kwako?
Mimi sehemu nyingine akawa aendelee kimuziki, hapo ndo nitajisikia vibaya kwamba kwa nini ameshindwa kuendelea, lakini I believe kwamba mpaka namsaidia mtu anafika pale ambapo naweza akawa nisikiliza au tunaendana tofauti, namaanisha kwamba yeye ameridhika na hapo alipofika, na unapomsaidia mtu sio kwa ajili yake yeye.
Mm.
Mimi I believe kwamba mpaka hapo alipofika wameinspire wasanii wengi sana wengine wa kike huko. Yeye kutoendelea haimaanishi kwamba wasanii wengine kufanya muziki. So msanii anapotokea anakuwa anashawishi watu wengi sana.
Lakini pia unawezaje kuwasaidia hawa wasanii wanapofika sehemu nyingine na wanakuwa hawako vizuri? Kuna msaada wote ambao unakuwa unautoa?
Mimi ndo kama nilivyosema, yani inafika stage msanii anaona kwamba anaweza kufanya kila kitu yeye mwenyewe, unaelewa?
Mm. Mhm.
So wao wako katika stage hii hapa, lakini mimi mwenyewe niko hapa ready, wakihitaji msaada siku yoyote mimi nitawasaidia tu, na always hata nikiendaga kwenye media waga nawaomba sana waendelee kupiga ngoma zao, waendelee kuwasapoti, ni wao tu kufanya muziki mzuri huko waliko.
Okay.
Mpaka sasa hivi una wasanii wangapi ambao unawasimamia?
Wasanii ambao nimewasaini official ni hao wawili tu, lakini kuna baadhi pia wasanii wengine, sio baadhi, wengi tu wanawasapoti kimuziki, japokuwa sio wasimamii. Yaani inategemea na msanii amekujaje. Kuna msanii mwingine anataka tu umfanyie ngoma, mwingine anataka umsaidie kuandika, mwingine anataka ana ngoma yake kasha rekodi, anataka umsaidie kupush, sijui kufanya distribution.
Mm. Okay.
Ya, kwa hiyo kuna wasanii wengi sana na wasupport, yani sio wa kike tu, hata wa kiume na wasupport. Ila katika kusimamia msanii full ndo niamua kusupport wasanii wa kike ambao ndo mpaka sasa hivi niko nao wawili tu.
Okay.
Video ya kwanza ya msanii wako Kela Ukinimiss, idea yake ilikuwa ni wewe mwenyewe uliitoa au ulishirikiana pamoja na director?
Yaani idea kwanza ilianzia kwangu kwa sababu yule director ni mshikaji wangu, alikuwa anafanya documentaries, alikuwa afanye video.
Mm. Okay.
So katika clip zake za documentary alikuwa anaenda maeneo na shoot, so mimi nikapata idea huko kwamba nifanye kitu kama kile anachokifanya yeye, kwamba nichukue clip zake.
Okay.
Sikutaka hata Kela mwenyewe atokee, ila baadaye director akasema Kela inabidi atokee, lakini asiimbe, awe kama mtu ambaye yupo katika part ya hiyo story.
Mm. Okay.
So ni mchanganyiko, Kela pia naye alitoa idea zake nyingine, kwa ni mchanganyiko wa mimi, director na msanii pia.
Kuna watu ambao wanakupa backup katika kuhakikisha hawa wasanii unawasimamia vizuri, ama yuko Daxo kama Daxo?
Ni kama mimi ila kupitia MJ Records. Kwa kuwa
Okay, kupitia MJ Records.
mimi niko chini ya MJ Records, kwa hiyo msanii yote anayemsimamia mimi anakuwa yuko chini ya MJ Records. Kwa hiyo mimi ndo niko in charge, lakini kupitia MJ Records.
Kwenye kazi zake zijazo, namzungumzia Kela, kuna collab ambayo ameweza kufanya na artist wengine ama ataendelea kusimama peke yake Kela kama Kela?
Kuna collab amefanya. Unajua collab haitakiwi tu useme nataka nifanye collab na msanii fulani, inategemea na huo wimbo unaofanya.
Okay.
Lakini kuna ngoma ameshafanya na AY collab ya Kela, amemshirikisha AY, AY pia amemshirikisha Kela kwenye ngoma yake, na kuna collab nyingine nyingi tumefanya na wasanii wa kike pia, unajua, lakini sasa sijajua ngoma ipi itakayofuata.
Okay.
Unajua inategemea na Na market sasa wakati huo iko ngoma za aina gani ndo zinaenda, ngoma za aina gani Watanzania wako tayari kuzipokea.
Alikuwa ni DaxoChali, producer kutoka MJ Records, ambaye pia anafanya kazi ya kusimamia wasanii wa kike hapa kwetu Tanzania. Ilikuwa ni hashtag moja ya Wajue TV, lakini pia nawashukuru Wastara Moving Shop kwa kuweza kunipendezesha kama unavyoniona, kuanzia muonekano wangu wa nywele, lakini pia makeup hadi nguo ambayo nimeweza kutupia muda huu hapa. Lakini kama unataka kupendeza kama mimi, unaweza kuwacheck katika akaunti yao ya Instagram kama Wastara Moving Shop. Mimi naitwa Natally, the one and only, na hii ni Wajue TV.